Mimi nataka tuingie kwenye maombi. Amen. Tuvishughulikie vilivyoko rohoni ambavyo vinatufanya ulimwengu wa mwili tukate tamaa, ulimwengu wa mwili tupoteze kile ambacho Mungu ametamani tukifanye. Kila kitu kinaanzia kiroho, na kama ulimwengu wa roho hatutokuwa na uwezo wa kuvishughulikia vitu vya roho, uniangalie vizuri, itafika wakati na kile ambacho umetegemea kukipata usikipate, maana ulimwengu wa roho hakipo. Bwana Yesu asifiwe. Mpango wa mwanadamu kukata tamaa kwenye maisha unaanzia rohoni. Ulimwengu wa roho unaweka maneno kwenye ufahamu, na ufahamu ukipokea vitu vigumu ndio tunasema tumekata nini? Tumekata tamaa. Nini kinachofanya mtu kurejea tena? Ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipokea neno, ukalifanyia kazi neno, linakusaidia kurejesha tumaini, na ndani ya lile tumaini kunatokea muujiza. Sijui unanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Nina nusu saa tu ya kusimama hapa, na ndani ya hiyo nusu saa natamani Mungu afanye kitu ambacho kinaweza kuwa ni hadithi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimezoea ibada ambayo tunakutana, hatukutani kwa bahati mbaya, tunakutana kwa kusudi la Mungu, na lazima tuzirishe lile kusudi la Bwana. Kwa hiyo Mungu anaporuhusu kitu huwa anaruhusu kwa kusudi maalum. Sasa kama tunakutana kwenye ibada, tuamini ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu anaweza kukuhudumia, hata kama utakiona sio cha thamani, lakini katika kuamini kwako Mungu anakifanya kuwa cha thamani, majibu yanatokea. Kwa tuamini ya kwamba tunapokutana, Bwana Yesu asifiwe, tunapokutana kama jinsi tulivyo, kazi yetu ni moja, kuzivunja nguvu za nani? Za shetani. Usimkariri Mungu na usimzoee Mungu. Mungu ni mpya kila siku, na leo pia ni mpya zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni mpya zaidi. Amen. Haleluya. Kwenye Yeremia 31 mstari wa 16 na 17 anasema Bwana, tusomee. Tusomee, nitaka kuongea, tusomee.
Yeremia 31 mstari wa 16 na wa 17.
31 Ndiyo. Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, Bwana asema hivi, zuia sauti yako, usilie na macho yako yasitoke machozi,
Linasema nini? Bwana asema hivi, zuia sauti yako, usilie na macho yako yasitoe machozi,
maana kazi yako itapata thawabu.
Amen.
Nao watakuja tena toka nchi ya adui.
Ndiyo.
Ndivyo asemavyo Bwana.
Ndivyo asemavyo Bwana.
Tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho,
Tena lipo tumaini kwa siku yako ya mwisho, asema Bwana.
asema Bwana, Na watoto wako watarejea hata mpaka wao wenyewe. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi maneno yangu ni ya kutia moyo kabla hujaingia, maana moyo uliopondeka ndio unaomba. Anasema kwamba usilie na usiruhusu machozi yako kutoka. Ukiona shujaa ameanza kulia, hiyo vita imemshinda, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema usilie na usiruhusu machozi yako kutoka, kwa sababu, amen. Hebu soma 32, sura 32 mstari wa 42. Kwa sababu
32 mstari wa 42.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, maana Bwana asema hivi.
Sawa. Usilie, sikiliza, usilie na usikubali machozi yako kufanya nini? Kutoka. Adui atakuzoea na ataona kwamba umemuogopa, kwa sababu nguvu ya kupambana ndani yako haimo, ila umekata tamaa. Sasa nakwambia hivi, usilie kwa sababu, soma.
Maana Bwana asema hivi, kama nilivyoleta mabaya makuu haya yote juu ya watu hawa,
Bwana asema hivi, kama Mungu alivyoruhusu majaribu ya kufikie,
Vivyo hivyo nitaleta juu yao mema hayo yote niliyowaahidia. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama alivyoruhusu balaa litokee, na maadamu uko hai ataruhusu na mema yaje. Kama alivyoruhusu huzuni kukute, kwa sababu bado hujaenda mochwari, ataruhusu pia furaha ije kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu aliruhusu wachawi wakunige, kesho ataruhusu na wewe utawachapa vizuri, maana kila kitu anakiruhusu yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana kwambia hivi, usikubali kutoa nini? Machozi. Usikubali kutoa machozi. Maadamu Bwana nakwambia hivi, ulichoanza nacho Mungu ndo alikupa. Na hata kama kimepotea, bado aliyekupa hajapotea. Yupo kwa ajili yako kuletea kitu kipya. Utashangaa kile ambacho kilipotea kikawa chini zaidi ya kile kinachokuja kesho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Kuna kitu ambacho natamani nikuambie, alafu tuingie ulimwengu wa roho tukaseme navyo vya rohoni.
Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu,
Isipokuwa lo kawaida wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu.
ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
Pita muwezavyo. Lakini pamoja na hilo jaribu atafanya mlango wa kutokea
Amina.
ili uweze kuwa salama. Amina. Kama aliruhusu mlango wa jaribu uje kwako, sasa kuna mlango ambao Mungu anauandaa wewe kutokea, na ule mlango lazima ufungue mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mlango ufunguke mchana wa leo. Kama Mungu aliruhusu magonjwa, basi pia kuna mlango wa uzima kutokea. Kama Mungu aliruhusu mlango wa huzuni, ila pia kuna mlango wa furaha unakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mlango huu tutaufungua sisi. Amen. Mlango huu tutaufungua sisi. Utafungua kwa mdomo wako mwenyewe. Kuna mlango ambao umefunguka, unatakiwa ufunge. Lakini pia kuna mlango ambao umefungwa, unatakiwa ufanye nini? Nataka nifafanue kidogo hapa. Mlango ambao umefunguka ni mlango wa huzuni, mlango wa mateso, mlango wa ziki, mlango wa kukataliwa, mlango wa kupoteza vitu vya thamani kwako. Huo ni mlango ambao umefunguka. Na ili usiweze kutokea, lazima ufanye nini? Lazima ufanye nini? Ufunge. Amen. Ufunge. Lakini pia kuna mlango ambao umefungwa, mlango wa furaha, mlango wa mafanikio, mlango wa baraka, mlango wa maongezeko, mlango wa kupiga hatua umefungwa. Lazima ufanye nini? Mambo mawili tushughulike nayo mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Yule dada akaimba akisema atakubariki hakuna atakayezu. Bwana Yesu asifiwe sana. Milango ya kukata tamaa tufunge, tufungue milango ya kupiga hatua. Amena. Mauti na uzima ni katika ulimi wako mwenyewe. Hili ndilo neno la Mungu halipingiki. Pale unapokiri udhaifu unabaki kuwa mdhaifu. Unajenga udhaifu ulimwengu wa roho. Ukikiri ushujaa utakuwa shujaa mpaka Yesu atakaporudi. Kwa lazima ujisimamie na useme hakika kwa Mungu inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Ili huo mlango ufungwe inatakiwa uombe sana. Lakini ili mlango pia ufunguke itakusababisha uombe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tutamwambia Mungu tunayo milango miwili. Kuna mlango uliofungwa na mlango uliofunguliwa. Ila uliofunguliwa haujafunguliwa na Bwana, umefunguliwa na adui. Sasa mlango uliofungwa Ndio ambao Bwana anatakiwa atokee kwenye huo mlango. Amen. Sasa lazima tumwambie Mungu hii milango miwili, mlango mmoja ufungwe, mlango mwingine ufunguliwe. Nataka nikubalike, mbingu zinione napoingia kwenye maombi, nitoke na nguvu kama Samsoni, niingie kwenye nyumba za watu, ning'oe kabisa na komeo, ili milango iliyofungwa kwenye maisha yangu iweze kufunguka. Adui amefunga na akajivunia kufuli aliloweka. Funguo analo Yesu Kristo. Sema na Bwana, nipe kibali. Roho Mtakatifu akusimamie. Natamani watu wenye imani, maana mchana wa leo kuna kitu naenda kufungua. Bwana aliniambia siku ya leo kuna ufunguo ambao ameuleta, uweze kufungua mtu mmoja, uweze kufungua maisha mtu mmoja. Kuna sehemu ambako ilifungwa na Bwana yupo kwa ajili ya kufungua. Tamani siku ya leo Bwana afanye kitu kipya. Mungu akupe kibali toka kwenye huzuni huzuni, ingiza roho ya ujasiri ndani yako, ingiza roho ya upambanaji ndani yako, ingiza roho ya ushujaa ndani yako, ingiza roho ya kupambana ndani yako, ingiza ujasiri ndani yako. Toka kwenye roho ya huzuni, toka kwenye roho ya manunguniko, toka kwenye roho ya kukata tamaa, ingiza roho ya ujasiri ili uweze kupambana, ili uweze kuingia kiroho. Ukimwambia Baba, ninapoelekea rohoni natamani niende na wewe ili nikavunje milango ile iliyofungwa kwa ajili ya kesho yangu. Milango imefunga, nataka ifunguke, nataka nifungue. Nipe kibali cha kwenda, nipe ufunguo wa kwenda. Ninaamini katika maombi yako, ukiomba katika roho, ukiomba katika roho, ukiomba katika roho, ukiomba katika roho, naanza kuona kuna watu wanaweza kupokea ufunguo, wanapokea nguvu ya kiroho, wanapokea nguvu ya kiroho, wanapokea nguvu ya kiroho. Elewa ulimwengu wa kiroho, mimi nakuona, nakuona. Ikiwa umepanda umeshuka, mimi nakuona. Macho yangu yanakuona, jicho langu la kiroho linakuona, pale ulipo nakuona. Oh, asante Yesu Kristo. Na Elisha akamwambia Gehazi, roho yangu inaenda pamoja na wewe, popote ulipo nipo. Nataka nikuambie hapo chini ulipo, roho ya nabii Eliya ndani yako na ipo tayari kukuhudumia, kufanya kazi. Ingia katika ulimwengu wa roho, sema na Bwana, nipe kibali niondoke na hii milango ambayo imefunga mbele yangu, nipe kibali nitoke nayo nje, na komeo zote niende nazo. Nahitaji nguvu ya kutosha, nipe kibali cha kutosha. Tena roho ya kukata tamaa weka pembeni, roho ya kuvunjika moyo weka pembeni, ingia kwenye roho ya ujasiri, roho ya kishujaa. Maneno yako yawe na nguvu, uwezo wako uwe na uwe wa ajabu, yaani uwe tishio ulimwengu wa roho, kama Samsoni alivyotishia Filisti, na wewe hivyo hivyo ingia kiroho. Lazima uwe tishio, lazima uwe tishio, lazima uwe tishio ulimwengu wa roho, lazima uwe tishio. Huu ndio wakati wako. Mwambie Baba, nipe kibali, nipe kibali, nipe kibali, nipe kibali, nipe kibali. Kibali huwa kinakuja na nguvu, kibali huwa kinakuja na upako, kinakuja na mafuta, kinakuja na mafuta ya kuomba, kinakuja na mafuta ya maombi, kinakuja na nguvu ya vita, kinakuja na majibu, kinakuja na silaha, kinakuja na kila kitu. Maana Roho wa Bwana yu juu yangu. Oh, amenipaka mafuta nikuletee neema ya kufunguliwa vifungo kwenye maisha yako. Natamani uingie. Asante Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Baba, ndiyo Bwana, ndiyo Baba, nashukuru. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana, asante Yesu, asante Baba. Endelea kuchochea, endelea kujichochea, endelea kujichochea ili upate nguvu ya kutoka na hizo komeo za wachawi kwenye maisha yako, ya kutoka na milango ya kuzimu kwenye maisha yako. Rababa Yesu Kristo, ninatamani mkono wako uliodai. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako Baba, nyosha mkono wako Bwana. Ninatangaza leo, ninatangaza leo, ninatangaza leo, ninatangaza leo. Pokea roho ya ujasiri, pokea roho ya kupambana vita hii, pokea roho ya kufungua milango. Ninakuambukiza leo, ninakuambukiza, ninakuambukiza hiyo roho. Nenda na mimi, Shuka ndani yangu. Natamani upokee sehemu yako ili Bwana aende nasi. Baba, fanye kitu. Asante Yesu, asante Bwana, wewe ni mwaminifu, Mungu mwenye haki, tena huwezi kurudi nyuma, lazima usonge mbele. Ninaona mbele yako kuna mwanga, naona mbele yako kuna nyota inayong'aa. Wewe lazima uifikie hiyo nyota, lazima ufikie hiyo neema, lazima uifikie. Pata kibali, lazima upokee kibali. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Baba. Huu ni wakati wako kufungua mdomo, sio wakati wa kukaa kimya. Wewe ukikaa kimya, adui yako anasimama. Wewe ukinyamaza, kuna watu hawanyamazi kwa ajili yako. Wewe unapokaa kimya, kuna watu hawakai kimya kwa ajili yako. Usipokuwa makini na maisha yako, kila unachotamka ndicho Bwana anachoangalia. Asante Yesu Kristo, asante Bwana. Nimeona malaika wa kazi ameingia, malaika wa zamu ameingia. Bwana ameingia, malaika wa zamu ameingia kwa ajili ya kuingia kazini. Ni wakati wa Bwana kwenda na wewe sasa, ni wakati wa Bwana kwenda na wewe sasa. Ndiyo Baba, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Asante Yesu Kristo, asante Bwana. Inua kichwa chako, piga makofi yako, fungua hiyo milango iliyofungwa na wachawi, iliyofungwa na kuzimu, iliyofungwa na waganga, iliyofungwa na watu. Hiyo milango iliyofungwa tangu uanze kufungua haijawahi funguka. Siku ya leo ndiyo siku yako, ndiyo siku yako, ndiyo siku yako. Changamka mwanangu, changamka, changamka kwenye maombi, changamka, changamka. Nataka nisikie sauti za watu wanaojua mapambano yao, vita yao, vita yao, omba vita yao. Asante Yesu, ninapambana vita kwa jina la Yesu. Daudi akasema, nimekuja kwako kwa jina la Bwana majeshi. Kila aina ya Wafilisti lazima wakae chini. Yule Goliathi aliyekusimamia lazima anyamaze, afungue milango. Lazima milango yake ifunguke, ifunguke. Endelea kufungua, endelea kufungua, endelea kufungua, endelea kufungua kwa jina la Yesu. Niliwaambia mara ya kwanza tuombe kibali. Nilikuwa namaanisha kwamba ili wingu liatamie kila mmoja. Natamani Bwana akutembelee, ushuhudie kile ambacho Mungu amenifunulia mimi, kije kwako na kifanye kazi kwako. Inua mikono yako juu. Asante Roho Mtakatifu, ninakuamini Yesu. Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse. Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse.
Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse.
Usinipite Yesu, usinipite unapogusa wengine, nami niguse.
Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse.
Usinipite Bwana, unapogusa wengine nami niguse.
Usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine nami niguse.
Nikuingize kwenye wingu la huduma hii, uhudumiwe siku ya leo. Ninaona wagonjwa wanapona siku ya leo. Ninaona watu wanafunguliwa siku ya leo. Kuna wingu ambalo Mungu ameliandaa kwa ajili yako. Inahitaji nafsi yako na moyo wako uweze kuwa na wivu na kile ambacho Mungu amesema kwa ajili yako. Natamani mwambie Bwana, usinipite na mimi siku ya leo. Natamani uniponye na mimi, uniguse na mimi nitakapopita kwa ajili yako, nitakapopita kwa ajili yako, nitakapopita pembeni yako, neema Mungu aliyonipa iweze kuingia ndani yako na ifanye kitu kwenye maisha yako. Bwana amenipaka mafuta mchana wa leo niweze kugusa watu, niweze kugusa watu, niweze kugusa watu. Na ndivyo Mungu alivyokusudia. Unahitaji roho ya utayari, unahitaji roho ya utayari. Mlilie Mungu wako, mwambie leo Baba, anapopita mtumishi wako, natamani anapogusa mwili wangu, nipokee kitu kutoka kwako, nipokee neema kutoka kwako, nipokee nguvu kutoka kwako, nipokee ufungulivu kutoka kwako. Endelea kuwa na roho ya utayari. Mwambie Baba, nipo tayari wa kupokea, wa kupokea, wa kupokea, wa kupokea, kwa sababu neema ya Bwana ipo kwa ajili yako. Uwezo wa Bwana upo kwa ajili yako. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Jehova. Ninakuamini Mungu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Neema ya Mungu ipo kwa ajili yako. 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 Endelea kuomba, endelea kulilia Bwana, endelea kunena na Bwana. Nasikia kuna uwepo wa Mungu unaenda kushuka kwa ajili yetu. Nasikia kuna uwepo wa Bwana unaenda kushuka kwa ajili yetu. Nasikia kuna nguvu ya Bwana inayoenda kutuhudumia. Naona malaika wa huduma ameingia ndani ya kanisa na yuko tayari kuhudumia, yuko tayari kusema na wewe, yuko tayari kunena, yuko tayari kufanya. Asante Yesu Kristo, asante Bwana, asante Baba. Ninakuamini Yesu, ninakuamini Yesu, ninakuamini Yesu, ninakuamini Bwana, ninakuamini Jehova, ninakuamini Baba. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Bwana. Inachohitajika Bwana ni utayari. Unapokuwa tayari unapokea, unapokuwa tayari unapokea. Leo ninaachia neema, leo naachia neema, leo naachia neema. Ile nguvu iliyoponya watu jana naisikia imekuja kwangu tena, imerejea hiyo nguvu, imerudi hiyo nguvu. Inahitaji roho ya utayari, inahitaji roho ya utayari, nafsi iliyojaa utayari, nafsi iliyo tayari kupokea, nafsi iliyo tayari kupokea. Ndiyo Bwana, nafsi iliyo tayari kupokea. Ninanyoosha Baba mkono huu, mkono huu, mkono huu Bwana, ninaachia leo, ninaiachia Baba, ninaiachia Baba, ninaiachia Bwana, ninaiachia Baba. Ipo nguvu ya neema, ipo nguvu ya neema. Asante Yesu Kristo, asante Bwana, asante Yesu, asante Jehova. Nataka nikuambie ndugu mpendwa, hiyo roho inapoingia kwako lazima ibadilishe. Usizuie nguvu ya Mungu, usizuie nguvu ya Mungu. Asante Yesu. Roho Mtakatifu, natamani ipite kwako, ipite kwako nguvu, hiyo nguvu ya Baba ishuke kwa ajili yako. Inabadilisha na inapindua na inaokoa. Ukiamini mkono wa Bwana unapita kwa ajili yako. Ukiamini leo unapita kwa ajili yako. Machozi yako yatafutwa, machozi yako yatafutwa. Nasikia ile nguvu inashuka, nasikia ile nguvu inashuka, nasikia ile nguvu Baba. Ndiyo Bwana, ndiyo Baba, ndiyo Bwana. Asante Yesu Kristo, asante Bwana. Neema ya Mungu inaposhuka kwa ajili yako, natamani endelea kuona Bwana, endelea kulinda moyo wako, endelea kulinda moyo wako, maana Roho Mtakatifu Yupo kazini, nguvu ya Bwana nasikia. Nasikia hiyo nguvu ya Bwana, nasikia nguvu ya Bwana, nasikia hiyo neema inapokuja. Niko kwenye mstari wa katikati, natamani Bwana anagusa leo, Bwana anagusa leo, Bwana anagusa leo. Endelea kuwa tayari, endelea kuwa tayari, imarisha utayari wako, imarisha. Kuna kitu lazima upokee. Ninasema nikufikia, kuna nguvu ya Bwana inaposhuka kwa ajili yako. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Baba, ninakuamini leo. Asante Baba, kila mapango yaliyopandikizwa na ulimwengu usiofaa, asante Yesu Kristo, ninaachia neema yako, ninaachia utukufu wako, ninaachia nguvu yako, ninaachia neema kutoka kwako, nguvu ya baraka. Yesu Kristo, shusha neema, shusha neema. Ndiyo Baba, kuna watu wanapokea leo, kuna watu wanapokea leo. Mungu wa Eliya amesema kuna watu leo wana zawadi yao, wanapokea leo, wanapokea leo. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Hii nguvu unayosikia natamani iende kwa watu husika, wale ambao wamekusudiwa. Nataka niombee wadhaifu wa miili, uwe mjamzito, uwe unaumwa. Hawa ndio watu nataka hii nguvu iwatembelee. Nataka watu wapone. Hata kama na ndugu yako yuko nyumbani, pita mbele muwakilishe. Nataka niseme na wewe neno la uponyaji. Saa ya Bwana imefika. Saa ya Bwana imefika. Inua mikono yako juu. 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 Ninaachia nguvu ya uzima. Naachia nguvu ya uponyaji. Naachia nguvu ya uponyaji. Naachia nguvu ya uponyaji. Pokea roho ya uzima. Pokea roho ya uzima. Pokea roho ya uzima. Pokea roho iletayo uzima. Pokea roho iletayo neema. Pokea roho iletayo uzima. Uzima unaingia ndani yako. Ninasema na watu wenye imani, ndio watu ambao wataongea nao, watu waliopita mbele wakiwa wamejaa imani. Ninaposema wanapokea neno uzima, pokea uzima. Naomba watumishi wa makini sana. Naona nguvu inashuka ya kuhudumia watu. Naona nguvu inashuka ya kuhudumia watu. Asante Yesu Kristo. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Mungu anapokea kwa ajili yako. Mungu anatoa uzima, anatoa uponyaji, anatoa uzima, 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 anatoa uzima. Sema napokea, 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 napokea uzima wangu, uzima wangu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nenda kwa damu ya Yesu, nenda. Naona vifungo vinavyoachia, naona magonjwa yanavyoondoka. Ninaachia nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu ya neema, hiyo nguvu ya neema. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana, asante Baba, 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 Baba. Hilo tumbo lafungwa linafunguliwa leo, linafunguliwa leo. Endelea kupokea, endelea kupokea, endelea kupokea, endelea kupokea, endelea kupokea, endelea kupokea. Hicho kifua leo kinapona, leo kinapona, leo kinapona, leo kinapona. Hiyo madhabahu leo inafunguka, leo inafunguka, leo Shuka kwako. Yes! Asante Bwana, asante Baba, asante Baba, wewe ni Bwana. Nimeona nguvu ya Baba inashuka, inashuka. Umeenda kwa madokta imeshindikana. Kwa Mungu wetu yote yanawezekana. Unapolinda imani yako, Mungu anafanya kitu kwa ajili yako. Mungu anafanya jambo kwa ajili yako. Kila mapando yaliyopandikizwa kwenye mwili wako, kwa jina la Yesu Kristo, ninatangaza kuanzia leo, natangaza kuanzia sasa, natangaza kuanzia leo, natangaza kuanzia leo, kila mapando yaliyopandikizwa kwenye mwili wako kwa jina la Yesu, ninayang'oa kwa jina la Yesu, ninayang'oa kwa jina. Asante Roho Mtakatifu. Weka mikono yako kifua. Damu ya Yesu Kristo, ninaiachia damu yako Bwana iweze kunena mema. Damu ya Yesu Kristo iweze kunena mema. Damu ya Yesu Kristo. Asante Jehova Baba, ninaondoa hiyo roho inayotembea ndani ya mwili kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaachia nguvu yako, naachia uwezo wako, naachia mamlaka yako, naachia uwepo wako, naachia nguvu zako, naachia neema yako, naachia uwezo wako, naachia. Wewe ni moto. Bwana, penya kwenye viungo, tembea Jehova, bomoa na uyaondoe, ua kila aina ya sumu ndani ya mwili huu kwa damu ya Yesu. Hey, Baba, asante Roho Mtakatifu, tenda muujiza Bwana. Natamani nione matendo yako makubwa, nione miujiza yako, nione uwezo wako, nione nguvu yako, nione uwepo wako. Baba Yesu Kristo, bomoa kila aina ya mapando. Miujiza yako Mungu yatendeke, matendo yako Mungu yatendeke. Asante Yesu Kristo. Miguu ya miguu kwa jina, weka mikono yako hapo. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Haya toka, haya toka kwa damu ya Yesu. Kimbia moto, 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 kimbia moto. Haya kwa jina la Yesu, toka, kimbia moto kwa damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu uwezaye kubadilisha maisha ya watu. Peke yako Mungu unabadilisha maisha ya mtu. Kila vazi mbaya lililovikwa mwili huu, kila vazi lisilofaa, kila vazi lisilofaa, kila vazi lisilofaa, kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu, wewe ni Bwana. Ninasema napita kwako wewe uliye na imani, wewe uliyejaa nguvu ya ufungulivu, uliyejaa neema. Baba, asante Yesu Kristo. Mapando ya magonjwa una uwezo wa kuyang'oa ndani ya miili ya watu. Roho Mtakatifu, heshima na utukufu vi katika vitanga vya mikono yako. Mapando ya kila aina yaliyopandikizwa katika mwili huu, kila aina ya vichome na mishale, kwa damu, asante Yesu, bomoa na kuwapisha kwa damu ya Yesu Kristo. Inua mikono yako juu, inua mikono juu, inua mikono juu, inua tena, inua tena, inua tena, inua tena juu, inua tu juu, inua juu, inua juu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Na ng'oa huo mwiba unaoshika ubavu na tumbo, na ung'oa mwiba unaoshika ubavu na tumbo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu. Na ung'oa kwa jina la Yesu huo mwiba uliowekwa, toka, na ung'oa kwa jina la Yesu huo mwiba, toka, huo mwiba toka. Haya, ondoka kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo kichomi na kitoa na kiondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Haya, toka, kimbia damu ya Yesu, kimbia damu ya Yesu, kimbia damu ya Yesu. Achia, achia, mwachie, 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 mwachie. Nasema achia, nasema achia, nasema achia. Wewe kichomi toka, roho, achia mwili wake kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako, inua mikono, inua mikono, inua mikono.
Inua mikono tena. Inua juu. Damu ya Yesu Kristo. Asante Jehova. Asante Jehova. Asante Jehova. Hiyo mishale, hiyo mishale, hiyo mishale, hiyo mishale, hiyo mishale, hiyo mishale, hiyo mishale. Nimesema leo kuna watu watauona muujiza wa Bwana. Kuna watu watauona muujiza wa Bwana. Kuna watu watauona muujiza wa Bwana. Toka kwa damu ya Yesu Kristo. Achia kwa damu ya Yesu Kristo. Achia kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mishale, mapando yaliyopandikizwa, haya nayang'oa, haya nayang'oa, haya nayang'oa, haya nayang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninasema leo mwachie mwili wake. Mmevamia mwili wake muda kutosha. Leo ni wakati wa kuondoka. Leo ni wakati wa kuondoka. Leo ni muda wako wa kuondoka. Leo ni muda wako wa kutoka. Ni muda wako wa kutoka. Haya nenda, haya nenda, haya nenda, haya nenda kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Kila roho ya madhabahu ya kichawi inayovamia miili ya watu, Bwana, roho ya vichomi, achia mwili wake, achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Hey! Ndiyo Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Jehova. Asante Mungu wangu. Ninakuamini Yesu. Ninaliamini jina lako. Wewe ni mtakatifu. Neema yako Mungu yatosha. Katika jina la Yesu. Amen. Simamisha. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Fumba macho yako. Hii neema ya mwisho na nimalize. Mungu afanye kitu kwa ajili yako. Niombe na walioko kwa nyuma msogee mbele, wote walioko chini. Hii ni neema ya watu wote ambayo Mungu ameiachia kwa ajili ya kila mtu katika madhabahu hii. Naomba watu muwe chapu, msipotezee muda. Natamani watu wenye uharaka. Sante Roho Mtakatifu. Inua mikono yako juu. Natamani upokee wingu la kutembea nalo kwa wiki nzima, wingu lenye kujaa neema na mafanikio. Iwe kwa wafanyabiashara, watu wote. Mungu ameniambia kwamba leo kuna kitu anaachia kwa ajili yako. Inua mikono yako miwili juu, mikono yenye kujaa imani, mikono yenye kujaa imani. Nasema inua mikono juu. Sante Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, wewe ni mwaminifu, ni Mungu mwenye haki, Mungu unayejaa neema na upendo. Sante Mungu wetu wa ajabu. Sante Roho Mtakatifu. Ninatembea na utukufu wako, na utukufu ule ulionipa Bwana, natamani kuachia kwa ajili ya mkutano. Roho wa Bwana, tembea na watu hao. Asante Mungu. Ndio. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Baba. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Sema kila madhabahu iliyoshikilia nyota yangu wiki ijayo haina nafasi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu iliyoshikilia uchumi wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naing'oa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo madhabahu iliyoshikilia uchumi wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naichoma moto, naichoma moto, naichoma moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Baba. Asante Jehova. Kuna maombi ambayo tutachangia wote kwa pamoja. Tunatamani kuitakasa wiki inayokuja, siku ya kwanza, ya pili mpaka siku ya saba. Utembee katika sehemu ambayo Mungu ameiandaa, sio sehemu ya mapepo kuandaa, sio sehemu ya balaa kuandaa. Utembee katika wingu la neema. Natamani umwambie Mungu, napokea neema ya siku 7 zinazokuja mbele yangu. Asante Yesu. Ninakuamini Mungu. Asante Baba. Inua mikono yako juu. Damu yako Yesu inayonena mema, nabariki kila mmoja Ambaye Bwana amekusanyika siku ya leo, ifanyike kuwa siku ya baraka, siku ya neema, siku yenye kujaa utukufu wako, siku yenye upako mkubwa. Iwe siku ambayo Mungu utatenda miujiza. Kwa wiki nzima imebeba siku 7, ninatabiria kila mmoja iwe wiki yenye neema na wiki ya baraka, iwe wiki yenye kujaa mafanikio kwa jina la Yesu, iwe wiki yenye kujaa neema kwa ajili ya maisha yako, iwe wiki yenye kujaa mafanikio kwa maisha yako, iwe wiki ya kupokea furaha ya nafsi yako, iwe wiki ya kupokea kibali kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Sema asante Yesu, sema asante Yesu, sema asante Yesu kwa kugusa maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen.